Mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku chache zilizopita amenunua tiketi za watu 5 na tiketi moja si chini ya shilingi 5,000. Maana mnaweza mkaona kwamba Mheshimiwa Rais tayari amegharamia si chini ya milioni 25. Hiyo ni kwa mashabiki tu. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitanunua tiketi 1000 ili angalau sasa, na hizo tiketi 1000 nitanunua, lakini nitaomba waniletee, alafu kesho nitapita kuzigawa kwa wale watu wa kawaida, wale ambao wanaamshaamsha kutosha. Na inawezekana pengine nikaanza leo hii kuzigawa tiketi hizo, lakini kesho pia nitazigawa. Lakini tarehe 28 najua kabisa wenzetu wachezaji watahitaji kula, na mimi mwenyewe nitahitaji pengine kula nao chakula kwa furaha yetu tu ya pamoja. Lakini nitamkabidhi Engineer Hersi pia kwa siku hiyo ya mchezo shilingi milioni 5 ili pia itumike kwa ajili ya chakula tu kwa hawa ndugu zetu ambao watakuwa wamekusha menyana vizuri kwenye huo uwanja. Kwa hiyo kwa leo nitanunua tiketi 1000 kwa shilingi milioni 5, lakini vile vile kwa siku ya mchezo tarehe 28 nitakuja na milioni 5 ambayo itasaidia kupata chakula cha jioni kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ndugu zetu hawa wachezaji wa Young Africans. Lakini pamoja na haya nimshukuru sana pia kocha wetu ambaye pia amekuwa ni mwalimu mzuri sana katika kuwakochi vijana hawa. Lakini shukuru sana pia wadhamini wetu kwa ujumla wake, kwa sababu timu ili iweze pia kufanya vizuri au klabu iweze kufanya vizuri inahitaji pia sapoti kubwa sana pia ya rasilimali ya mawazo na rasilimali fedha. Kwa pia nitoe rai pia kwa Watanzania wote ambao wamehamasika na juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tuungane kwa kile chochote ambacho wanaweza kuwa nacho, kitawatia hamasa sana ndugu zetu wa Young Africans, kitawatia hamasa sana lakini ndugu zetu ambao watakuwa wameshiriki kucheza mpira. Utakapomwambia ukitoka uwanjani kutakuwa kuna zawadi fulani, basi anahamasika, au ukimwambia unapokwenda uwanjani shika zawadi hii, maana yake utakuwa umehamasika sana. Hapa tupo na rais wa Young Africans, lakini tuko na msemaji. Wote hawa ni watu ambao unaweza ukawapigia simu muda wote ili angalau kuiunga mkono club. Lakini zaidi pia wale wote ambao ni wapenzi wa Mungu kwa maana ya viongozi wa taasisi za kidini, basi tuombe heri ili angalau basi timu yetu hii iweze kufanya vizuri zaidi. Na mwisho, ndugu zangu wanahabari, tunaombeni na ninyi pia mkawe mabalozi wazuri kuhusiana sasa na mwamko wa kimichezo ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameanza kuufanya. Mimi leo mmenitembelea, lakini kesho nitakuja pia kutembelea pia kwenye ofisi zenu kwa maana siku zinazokuja. Lakini pia mimi mke wangu ni mshangiliaji mkubwa sana wa timu ya Simba, wa Simba. Kwa hiyo na yeye ameshaniomba kwamba lazima mimi napokwenda kuwatembelea watu wa Simba na yeye awepo ili angalau akawe msemaji kwanza kabla mimi kusema. Kwa hiyo hilo ndio maana nimesema sipendelei timu yoyote, lakini mnapofanya vizuri nina ya kushangilia. Kwa baada ya kusema haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana.
Kazi iendelee.
Haya, naomba wakanunulie tiketi huko.
Wenzangu waandishi wa habari, mkuu wa mkoa Albert Chalamila naye anadhihirisha kwamba ni mtu ambaye hana mbambamba, akisema anatekeleza hapo hapo. Hizi ni shilingi milioni 5 ambazo ameziahidi kuzitoa kwa ajili ya kuchangia tiketi 1000 za hamasa za mashabiki.
Mashabiki watafika wengi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo angalau wachezaji 1000, washangiliaji 1000 pamoja na ile ya Mheshimiwa Rais tayari tutakuwa karibu 6,000, lakini lengo letu tujaze uwanja ufurike ili angalau wenzetu waweze kutetemeka zaidi. Wasipofurika maana yake hawatapata confidence. Tujue kabisa tukienda kule kwao watafurika zaidi, alafu timu yetu itarudi ikiwa imenyong'onyea. Tufurike zaidi tarehe 28 ili mambo yaweze kwenda vizuri. Rais Samia na uendelezaji wa michezo Tanzania lazima ujidhihirishe tarehe 28 ya mwezi wa 5 2023.
Tuko tayari kukabidhi mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Na hii ni zawadi kutoka uongozi wa Young Africans ambayo inakabidhiwa na rais wa klabu ya Young Africans kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni zawadi ya jezi ya kimataifa ya Young Africans, jezi
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
maarufu kabisa barani Afrika.
Kija Jumapili pale unaipiga.
Sawa.
Karibu sana.
Afrika, sawa kabisa.
Mheshimiwa akija siku ya Jumapili anapiga hii kitu.
Itamuongezea furaha zaidi.
Kabisa.
Sawa, sawa.
Asante.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Tunashukuru.
Haya, asante sana.
Asante Asante.
Nashukuru sana. Asante sana.
Sawa. Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.